Tunaimarisha umoja wetu tulionao. Lakini vile vile niwashukuru sana hawa waandishi wa habari kwa kusema kwamba waje nasi waungane nasi katika kulitangaza tamasha letu hili. Ni jambo kubwa sana. Lakini si hilo tu, niwashukuru sana ndugu zetu hawa wasemaji wa timu ya Yanga na Simba kwa kusema kwamba waje wajumuike nasi katika kuadhimisha jambo hili ambalo mheshimiwa wangu kalizungumza chanzo chake kilivyokuwa. Lakini leo tutakuwa tunafarajika sana kuona kwamba tumelianza katika swala zima la michezo ya mpira, mchezo ambao ni mashabiki wakubwa wa Simba na Yanga katika maeneo haya ya Makunduchi. Mimi niseme ni faraja kubwa kwa sababu inatuunga katika swala zima la kuleta umoja katika nchi yetu. Mheshimiwa Mama Samia sigeni ili kulifanya hapa. Mmeona jinsi alivyoshirikiana timu zetu kubwa Simba na Yanga huko, alivyochukua bidii ya kuungana nao katika michezo yote mpaka akatangaza dau kubwa lile kwamba anayefunga atapata milioni ngapi? Alianza kwa 5, akaja 10 mpaka 20. Yote ni faraja kubwa ambayo kaionyesha Mama Samia. Kwa maana hiyo wenzetu hawa wakaona iko haja na yeye kuja kumuunga mkono katika shughuli yetu hii adhimu. Niwapongeze sana msemaji wa timu ya Simba na timu ya Yanga. Dhamira ya Dr. Samia ni kubwa ya kuleta umoja na mshikamano katika nchi yetu. Ana dhamira kubwa ya kuleta umoja na mshikamano. Tumeona tamasha hili litakuwa na wageni wengi, amewaalika mama yetu Dr. Samia kuja kujumuika nasi, lakini hawa waandishi wa habari najua wamekuja kwa heshima ya mama. Wamesema mama atakuwepo, lazima tujenge heshima kubwa. Ni faraja kubwa sana. Niwapongezeni sana waandishi wa habari kwa sababu hamko nyuma nasi, mmekuja kuungana nasi kuona kwamba tunaleta umoja na upendo, lakini tunahamasisha michezo ambayo Dr. Samia na Dr. Hussein Ali Mwinyi wameimarisha hilo. Ndugu waandishi wa habari, leo wiki hii tutaanza kwa mpira huu wa washabiki, mpira ambao ushabiki wetu sio kugombana, ushabiki wetu ni kuungana na kuleta umoja wetu mkubwa. Ni wapenzi wote, tumeona leo kila mmoja anasherehekea kwa kuona kwamba tu wapenzi wote, hakuna anayemchukia mwenzake, japo kwamba ni tofauti ya timu. Leo kavaa kijani, yule kavaa nyekundu, ni tofauti ya timu, lakini umoja wetu upo unaimarika. Na tulimuona mama alivyofanya, alikwenda kwenye Yanga akawasafirisha wakaenda kule kunakostahiki, Yanga oye! Na baadaye kaja kwenye Simba katika siku ile ya Simba. Kwa hiyo yote hayo ni mafanikio makubwa ya kuleta umoja katika nchi yetu. Tunajifunza mambo mengi wana Yanga na wana Simba. Umoja huu tuendelezeni, tumuige mama anavyoleta umoja, anafanya jambo kubwa sana. Tamasha letu litakuwa na wageni wa kila aina. Kwa hivyo lazima tuchunge heshima zetu kubwa ili tumuonyeshe mama na sisi tuko pamoja naye katika kuleta umoja wetu huo kwa nchi yetu. Nawaambia waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, karibuni katika mkoa huu wa Kusini Unguja. Mkoa uko salama, hauna matatizo yoyote. Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, tunakwenda vizuri, tunafanya shughuli zetu, na wahakikishieni mtaondoka mkiwa salama, kijaliwa na Mungu. Msiwe na wasiwasi wowote hapa, msikii lolote, labda mkisikia mtasikia mpira baskeli upasuka pa basi, lakini mengine yote hamsikii. Muko salama, ishini bila matatizo yoyote. Mwenyezi Mungu atawalinda na sisi tuko pamoja nanyi. Niwaambieni.